Rather, we've not seen other governors being summoned.
Kituo kimoja cha watoto yatima mjini Kitengela kinatoa wito kwa tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC kuchunguza maafisa wanaosimamia masuala ya watoto katika eneo la Isinya kwa tuhuma za ufisadi, vitisho na ubaguzi. Wasimamizi wa kituo cha Sprouting Children Home Non-Kopir wanadai kunyanyaswa na baadhi ya maafisa wa watoto kando na kuwanyima leseni licha ya kulipia pamoja na kutimiza vigezo vyote vinavyohitajika kisheria. Hivi majuzi maafisa wa watoto walivamia boma hilo na kuwachukua angalau watoto 93 wa shule ya msingi kwa madai kwamba kituo hicho ambacho kilianzishwa mwaka 2017 hakina leseni. Aidha, walidai kuwepo kwa kisa cha ulawiti, swala ambalo uchunguzi wa daktari ulifutilia mbali madai hayo.
Ningependa tu pia stakeholders wanisaidie na wachunguze hii ofisi ambayo imenihangaisha kwa muda mrefu, mpaka saa hii sijapata registration, na mimi nilikuwa nimefanya kila kitu kwa uwezo wangu ili niweze kusaidika, niweze kusaidia watoto. Ndoto yangu ni kusaidia watoto ambao wanahangaika katika street, na tayari tuko na watoto ambao ni 130 ambao tumewasaidia mahali hapa. Kwa hiyo ningeomba serikali iweze kunisaidia kwa maana nimekuwa na stress sana tangu sijui watoto wangu walichukuliwa hapa na njia mbaya, sijui walipelekwa wapi. Sipati usingizi nikifikiria watoto wangu kwa sababu nimeinvest kwao. So ninaomba tu serikali ya Kenya na wale ambao wanahusika waweze kunisaidia kwa hii jambo la dharura ili niweze kurudishiwa watoto wangu.
Kwingineko, serikali ikilenga